Ikijulikana kama daraja la juu la Kijazi ama Kijazi Interchange. Makofi mengi kwa Tanzania. Magufuli.
Rais Magufuli ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua daraja la juu la Dr. Kijazi kwenye makutano ya barabara za Morogoro, Nelson Mandela na Sam Nujoma, eneo la Ubungo, ikiwa ni ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Dar es Salaam. Amesema mkoa wa Dar es Salaam umekuwa makao makuu ya nchi kwa takriban miaka 60, hivyo ujenzi wa daraja hilo ni kuendelea kuenzi historia yake na utasaidia kupunguza msongamano wa usafiri wa magari, ikiwa ni pamoja na magari yanayosafirisha mizigo kuelekea katika nchi za jirani.
Tumepata alama ya pekee katika jiji la Dar es Salaam. Tulitunze daraja hili liweze kudumu katika miaka mingi. Niombe pia vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kutunza daraja hili.
Rais Magufuli amesema mradi wa ujenzi huo ni moja ya miradi ya kimkakati na ni utekelezaji wa ahadi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kuhusu jina la daraja la Dr. Kijazi amependekeza jina hilo ili kuenzi mchango wa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi marehemu Dr. John Kijazi aliyoutoa katika sekta ya barabara.
Haya mabilioni yaliyolala hapa ni matokeo ya ulipaji wa kodi. Napenda niendelee kutoa wito sisi wote wa Tanzania, iwe ni dhambi ukiacha kulipa kodi yako. Nimewashukuru hawa makandarasi kwa kumaliza kazi. Na hii nitoe wito kwa makandarasi wengine Tanzania nzima.
Naye naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Kasekenya amesema ujenzi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 250, ambapo fedha za malipo ya mkandarasi ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na malipo ya fidia ya kupisha mradi yamegharimiwa na serikali.
Ufunguzi wa barabara za juu za John Kijazi katika makutano ya Ubungo ni tukio lililosubiriwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tukio hili la leo ni furaha kwetu sote.
Rais Magufuli pia amezindua kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na katika nchi za jirani, mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 50, ambapo ameagiza wajasiriamali wadogo kupewa fursa ya kufanya biashara katika stendi hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.